Jina langu naitwa Asteria Henjewele, ni muuguzi kiongozi wa wodi ya Tumaini, wodi ya saratani ya watoto katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Tunashukuru kwanza kwa ujio wa hawa wageni waliokuja kuwaona wagonjwa, kuwasalimia, lakini pia kuwaletea mahitaji mbalimbali. Tunawashukuru na pia tunaomba jamii iweze kuelewa na iendelee kutoa msaada kwao kwa sababu wanahitaji sana. Lakini kwa ufupi napenda kwanza pia jamii itambue kwamba hizi saratani za watoto zinatibika. Inatibika kwa asilimia kubwa, naweza nikasema asilimia 95. Lakini changamoto inatokea pale ambapo mtoto analetwa hospitali kwa kuchelewa. Kwa hiyo unakuta huduma pia zinakuwa ni changamoto kubwa na wakati mwingine matibabu yanakuwa hayawezi kumsaidia. Dalili za awali kwa uchache ambazo jamii napenda izitambue kwa ufupi. Kuna dalili chache ambazo zinafanana sana na magonjwa yale ya kitoto. Kwa hiyo wazazi wengi huwa tunachanganya, tunaangalia mtoto ametapika, mtoto labda hasikii hamu ya kula, tunasema ni msumbufu, lakini kumbe mtoto ana shida, tena shida kubwa. Lakini tungeweza kuvichukulia kwa umakini hivi vitu vidogo, tungeweza kuokoa maisha ya watoto wengi. Kwa mfano, mtoto anapokuwa anakosa hamu ya kula, anakataa kula, akila anatapika, wakati mwingine mtoto anashuka uzito, anakuwa hajisikii vizuri, hataki kucheza na wenzie. Unakuta hana homa au hana kitu chochote cha kumfanya kuonyesha kwamba anaumwa. Kwa hiyo mzazi anachukulia tu kwamba mtoto ni msumbufu labda, lakini tungeweza kuvifuatilia ingesaidia. Kwa mfano, kwa hapa kwetu saratani ambazo zinaongoza, saratani ya damu, saratani za figo, ya macho, saratani za matezi, saratani za mifupa, saratani ya ini, saratani za vizazi pia watoto wanazo, lakini pia na saratani ya ubongo na saratani ya ngozi. Hizo ni zile ambazo zinapatikana sana kwa hapa kwetu. Na dalili kwa uchache naweza nikazitaja kwamba kwanza kuna dalili ambazo zinapitia kwa saratani zote, hazikaribia nyingi. Kwa mfano kutapika, kukosa hamu ya kula, kupungua uzito, hiyo inaweza kukata across, lakini kuna zile specific. Mtoto mwenye saratani ya damu anaweza akaonyesha dalili ya kupungua damu mara kwa mara, kukosa nguvu, kupata maumivu sana kwenye joints na kupata zile homa mara kwa mara. Na pia hiyo kukosa hamu ya kula na kupungua uzito, hiyo inajitokeza. Na mara nyingi kwenye hospitali zetu hizi tunachanganya sana hospitali saratani ya damu na sickle cell. Kwa hiyo unakuta mtoto anaanza kutibiwa sickle cell, lakini kumbe ilikuwa ni saratani ya damu. Saratani nyingine ambayo pia ni common sana ni saratani ya macho, ambayo mtoto anaanza kuonyesha jicho linakuwa linang'aa kama la paka, au kunakuwa na kitu cheupe kwenye jicho, au jicho linaanza kuonyesha kama makengeza. Mtoto alikuwa ni mzima anaona vizuri, lakini ghafla mtoto wa macho yanaanza kuonyesha kama makengeza. Inabidi kuchukua hatua. Lakini pia unakuta macho yalikuwa yamekaa vizuri, lakini ghafla jicho moja linakuwa dogo, linaonekana dogo, lingine kubwa, au jicho linaanza kuvimba na kutoka nje. Hiyo ni dalili mojawapo ya hiyo saratani za macho. Saratani nyingine ni saratani ya figo. Mtoto anaweza asionyeshe kitu chochote kikubwa, lakini akawa na uvimbe ndani ya tumbo ambao mzazi anaweza akaugundua kama anamuogesha, au kama una tabia ya kumchunguza mtoto wako, unaweza kumgundua mapema sana na akaweza kupata matibabu akiwa bado hajafikia hatua kubwa za saratani. Saratani nyingine na saratani ya figo pia, mtoto anaweza akaonyesha dalili labda anakojoa damu au akapata mkojo unaouma. Kwa hiyo pia ni dalili za saratani hiyo ya figo.
Kwa jina naitwa Mary Frenki, natokea Tanga. Nimemleta mwanangu hapa Muhimbili, ana matatizo ya kansa ya ngozi. Ugonjwa ulimwanza akiwa na miezi 6, sasa hivi ana miaka 20. Kwa hiyo bado tunaendelea na matibabu. Tulikuwa tunashukuru kwa watu waliokuja kutuona, kuja kutuletea na zawadi, kuja kuangalia na watoto. Leo tuna uhitaji zaidi, maana watoto bado wanataabika na matatizo ya kansa. Watoto wengi wana kansa humu. Kwa tunaomba msaada wenu uzidi zidi ya hapa, Maana bado tuna uhitaji ni mwingi. Tunatakiwa bima. Kuna bima za 300,000 tunashindwa kukata kutokana na uwezo hatuna. Changamoto tunazipata ni nyingi sana hospitalini, tunasema tunadaiwa mabili. Ukiangalia sengine huna uwezo wa kulipa, wanakaa tu hospitalini humu. Kwa tunawaomba au yoyote aliyeguswa na hili jambo la watu wenye kansa, tuombeni msaada wenu mtusaidie ili tuweze kufanikiwa tunakoenda na hawa watoto, maana uwezo hatuna.